Na tuanzie taarifa yetu kuu ambapo Jaji Mkuu David Maraga sasa anataka bunge kuvunjwa kutokana na wabunge kushindwa kupitisha sheria ya usawa wa jinsia. Hatua ya kuvunjwa kwa bunge vilevile inaungwa mkono na chama cha wanasheria nchini LSK. Hata hivyo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anasema kwamba suala hilo linafaa kutatuliwa kupitia kura ya maamuzi. Mwanahabari wetu Seth Olale anatufungulia jamvi la NTV jioni.
Hatua ya Jaji Mkuu David Maraga ya kumshauri Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali bunge la kitaifa inatokana na jumla ya kesi 6 zilizowasilishwa mahakamani za kutaka idara ya mahakama kuchukulia hatua bunge la kitaifa kwa kukosa kupitisha sheria ya usawa wa jinsia kama inavyotakiwa katika kipengee cha 261 ibara ya 7 ya katiba ya nchi. Kesi ya kwanza iliyowasilishwa na Margaret Toili tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2019. Kesi ya pili iliyowasilishwa na Frederick Gishanga Mbugua tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2019. Kesi ya tatu ya kutaka idara ya mahakama kuchukulia hatia bunge la kitaifa kwa kukosa kutekeleza sheria ya usawa wa jinsia iliyowasilishwa na Stephen Owoko na John Wangai tarehe 20 Novemba mwaka 2018. Kesi ya nne iliyowasilishwa na Aoko Bernard tarehe 12 mwezi Juni mwaka 2019, huku kesi ya tano ikiwasilishwa mahakamani na David Sudi tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2019. Hatimaye kesi ya sita iliwasilishwa na chama cha wanasheria nchini LSK tarehe 20 mwezi Julai mwaka huu.
Bunge haijazingatia ule upana wa jambo ambalo naita two-third gender rule, na nimemuomba Jaji Mkuu David Maraga ampatie rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta wasia kwamba basi bunge tulilo nalo ni bunge lisilo halali, livunjiliwe mbali.
Aidha, kulingana na Jaji Mkuu David Maraga, bunge la taifa limepuuzilia mbali jumla ya amri 4 kutoka mahakamani ya kutaka wabunge kupitisha mswada wa usawa wa jinsia. Viongozi mbalimbali wa kisiasa na makundi ya wanaharakati wamekuwa wakishinikiza bunge kupitisha sheria hiyo.
If Parliament fails to put in place legislation for realization of certain provisions of that constitution, it can be dissolved. So I don't know why nobody has moved to dissolve Parliament.
Your Excellency the President, the Speaker of the National Assembly.
Akimjibu Jaji Mkuu na kumkosoa, Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi kupitia taarifa anataka sheria ya usawa wa jinsia kushughulikiwa kupitia marekebisho ya katiba.
We have all failed. Because, remember, in Article 1, the sovereign, who has sovereign authority? Is you and me. We are the people who elect. Yeah? So, what is it that I'm going to do? Even if you dissolve Parliament today, how are you going to ensure that the two-thirds gender rule is observed? It's not Parliament which is going to elect itself. It is the sovereign. The sovereign will of the people is manifested in the decisions they make in an electoral cycle.
It's primitive reasoning, ignorant reasoning, because you are not doing anybody a favor. It is a constitutional requirement. So it's just a matter of people obeying the constitution and giving legislation.
Seth Olale, NTV,